Waligani mwanamichezo mwenzangu na mtazamaji wa 2GENDAH TV, mimi ni Isaa Mbena na hapa nipo katika uwanja wa Kinesi Sinza jijini Dar es Salaam. Nimekuja kupiga stori mbili tatu na legend wa Simba Mussa Mgosi ambaye amewahi kuchezea katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo vipi ya Kongo ukiwa na timu ya DC Motema Pembe na umekutana na vilabu vikubwa kama Vita na Mazembe. Mchezaji anakwenda kucheza katika mechi za kimataifa kama hizi anatakiwa afanye nini zaidi, ambazo mechi zinaweka historia katika maisha yake, lakini pia anaweka historia yake binafsi. Kwanza anatakiwa afanye nini?
Kikubwa ni kujiseti katika hali husika ya mechi husika, kwa maana mchezaji unapokuwa umechukua maelekezo kutoka kwa mwalimu wako, maana kikubwa sasa ni wewe mwenyewe unajitengeneza vipi. Kuna mechi ambayo wanacheza JKT Ruvu, mchezaji atakuwa ujiseti vipi? Kuna mechi ambayo wanacheza na Mazembe, wanatakiwa ujiseti vipi? Kuna mechi ambayo wanacheza na Vita, maana kila mechi inakuwa ina utaratibu wake ambao unakuwepo katika mlolongo kufanya vizuri. Lakini kama mchezaji, mimi binafsi kipindi hicho nacheza mechi kama ile ambayo ni ya Simba za TP Mazembe kesho kutwa, ni mechi ambayo nilikuwa najiwekea mimi mwenyewe kwamba ni maisha yangu, ni mechi ambayo natakiwa nifanye niweze kujulikana, ni mechi ambayo natakiwa nisaidie timu yangu, ni mechi ambayo nataka nionekane katika wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba kwamba ni mmoja katika kufanya kitu fulani. Ndio kile ambacho tunajiwekea. Lakini sasa yanakujaje? Kwa maana utafanya mazoezi, utasikiza maelekezo ya mwalimu, Mwenyezi Mungu akupa uwezo wako, tumia uwezo wako kwa ajili ya kuisaidia timu yako. Ndio kitu ambacho nafikiri. Lakini kikubwa ni kupumzika vizuri, kufanya mazoezi vizuri, akili itulie katika kuangalia kitu kimoja tu kama ilivyokuwa. Kwa maana naamini kabisa viongozi wa Simba sasa hizi wanafanya kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wao kukamilisha mechi ya Jumamosi waweze kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku pia wachezaji sasa wanatakiwa wachukulie hilo swala, kwa maana kuanzia leo na kuendelea kwamba watu wanahangaika, washabiki wana promo nje huko, kila mtu katika pilika pilika zake za kuangalia mechi ya Jumaa ngapi ya Simba na Mazembe. Lakini mwisho wa siku sasa mchezaji ndio atakao jiseti vizuri kiakili, kimawazo, kupumzika, utaratibu wako wa kula, kila kitu kiko katika program, basi naamini wewe siku ya mechi pia utakuwa refresh kwa kufanya kazi vizuri.
Simba wamefanikiwa kushinda michezo yao yote katika hatua ya makundi na wamecheza na vilabu vikubwa barani Afrika kama Vita El Ahly na wameweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wanaenda kukutana na timu ya TP Mazembe ambayo ina uzoefu na imechukua mara kadhaa ubingwa wa Afrika. Unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani? Simba wanaweza kaitoa katika hatua hii TP Mazembe?
Naamini kile ambacho kimepangwa kinawezekana, lakini sasa utofauti wa mechi za nyuma ni kuna utofauti mkubwa na mechi ya kesho kutwa, kwa maana Mazembe ni timu ambayo ina mwelekeo fulani, ina makubwa mengi ambayo amepata katika mashindano, ishakuwa mabingwa mara tatu mara nne tofauti, siku nani miaka tofauti tofauti. Lakini hiyo Mazembe ilifikia vipi hapo? Imefikia katika mlolongo wa kujipanga. Naamini kabisa katika Simba kitu ambacho wamekifanya katika mashindano haya katika sekta ya makundi wamefanya vizuri maana kujipanga, lakini kuna kuja kubadilika sasa. Hii sio makundi, hii ni mtoano, kwa maana ni robo, kwa maana kucheza katika maelekezo, kwa maana kwanza kwa mwalimu kwamba kuangalia kwanza mashindano watu tuliofikia ni hatua gani, kwa maana sisi tumekuwa tukifungwa goli nyingi ugenini, ile ilikuwa tunatafuta pointi 3, ilikuwa tunaruhusu magoli mengi, lakini sasa hivi ni mtoano, tukifungwa magoli mengi nani ugenini, basi maana tulifanyaje, tutakuwa tushatolewa. Kwa maana sasa ni mwalimu kupanga mipango yake yote, kwa maana nyumbani tunacheza vipi kupata matokeo, na pia ugenini tunakuwa tunacheza vipi ili tuweze kupata, tusiweze kufungwa magoli kama tulikuwa tunafungwa katika kipindi cha robo finali. Kwa maana hakika kabisa katika kipindi cha makundi ugenini hatukufanya vizuri, tulikuwa tunafungwa idadi ya mingi magoli. Kwa sasa hivi hatua ile ishapita, kwa sasa hivi ni kupanga sasa mipango ya kwa ajili ya kufanya mipango ili Simba kutoka hapa kwenda nusu finali na finali. Na inawezekana kama mipango, maana mwalimu atakuwa amepanga vizuri na wachezaji kumuelewa mwalimu, na pia wachezaji kuamua kufanya kile kitu ambacho kinatakikana na Simba wote na wao wenyewe pia, kwa maana ni maisha yao na kutengeneza CV kama hii leo, kwa maana wachezaji wako Simba, wachezaji wako timu ya taifa, wamefanya Simba imesogea katika hatua fulani, wamefanya timu ya taifa kusogea katika hatua fulani. Kwa ni kujitengenezea mazingira ya maisha yao kuendelea kuwa na mlolongo mzuri wa kufanya vizuri katika kipaji ambacho amepewa Mwenyezi Mungu na kazi ambayo wameamua kuifanya, na pia kuwatambua kwamba washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanataka kitu gani katika hiyo kazi yake ambayo amejaliwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, wewe sasa kama mchezaji mkongwe na kipindi fulani ulikuwa captain, Sasa ushauri wako ni nini kwenda kwa wachezaji ambao wanaelekea katika mchezo huo wa Jumamosi?
Kikubwa Mazembe nimecheza nao katika mechi tofauti tofauti sana. Nikiwa Simba nimecheza nao kama mara 4, nikiwa Kongo nimecheza nao katika ligi karibu mara 4 au mara 5 katika mashindano tofauti tofauti. Kwa maana naamini kabisa katika timu za Kongo au katika uhalisia ule ambao kipindi niko Simba nimecheza na Mazembe, kwa sababu mechi ya mwisho 2011 wametufunga goli 3 kama sikosei, kwa goli moja ambalo nilifunga mimi hapa Dar es Salaam. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tuna udhaifu gani na mlikuwa tuna uzuri gani, na wao walikuwa na uzuri gani na walikuwa na udhaifu gani. Mazembe ya sasa hivi sio Mazembe tunazungumzia miaka mitatu ya nyuma ambayo ilipita, miaka 4. Mazembe imebadilika. Imebadilika katika kitu gani? Ni katika ubora au katika mapungufu? Ina mapungufu mengi kuliko timu ya kipindi cha nyuma, kwa maana wachezaji wamekuwa wale wale kwa muda mrefu, na maana washatumika muda mrefu, kwa maana hata facility zao jinsi zilivyo na mhusika wa timu yao hayupo reacted kama alivyokuwepo mfadhili wetu ambaye ni mwekezaji Mo Dewji, kama kuna utofauti, kwa maana kile ambacho kilikuwa Mazembe kipindi hicho ndio kipo Simba. Kwa hiyo chobakia sasa ni uchezaji wa ndani kwamba wachezaji wanajitolea vipi. Lakini mwisho wa siku Mazembe walikuwa wanatufunga kivipi katika mechi za nyuma, kwa maana kwa wanajua Simba sisi ni watu wa kucheza mpira, tunacheza pasi, tunafanyaje? Kwa wakituruhusu sisi kucheza wao watakuwa wameumia. Sasa sisi tuko tunakosa, tunacheza mpira, tunacheza ile confidence ya kujiamini, kwa maana mimi nimepewa pasi, naona wachezaji wa Mazembe watatu wote wanakuja kunipress mimi watu watatu. Kwa nakuwa nawafikiria wao zaidi kuliko kufikiria mpira ambao ninao na kumtengenezea mwenzangu nafasi. Kitu ambacho kinarusisha kwamba tukipeana pasi sisi, wakivuma Mazembe wachezaji watatu wamechukua mpira wanacheza. Kwa maana kupa watu ruhusu tucheze. Lakini kikubwa sasa kwa ushauri wangu katika mechi ya kesho kutwa, naamini watakuwa wamekuja na saikolojia ile kwamba tukiwachia Simba ni watu wa kucheza watatufunga. Kwa maana sasa ni wachezaji wa Simba sasa kujiamini, kwa maana akipewa pasi asiweke feeling nyingi kuangalia ile placement ambayo inakuja wachezaji wa Mazembe, atulie na mpira, kwa maana kujua refa anamlinda yeye na yeye ndo mwenye mpira, akili yake kwenye mpira katika control na kumpasia mwenzake mwingine sahihi. Kila atakayepata mpira kwa maana awe na confidence kwamba mpira ni wa kwangu, refa anaangalia mimi na mimi ni control sahihi, nitoe pasi kwa wakati sahihi. Tusifikirie harassment ambayo anakuja nayo mtu speed. Ndio hapo nilostisha katika mechi ambayo kwanza kipindi cha nyuma katika mechi za kimataifa, ukiangalia Mazembe, ukiangalia Enyimba, kwa tufunga goli nyingi kutokana na hivyo kwamba tunajua sisi ni watu wa kucheza. Wakituruhusu tucheze wataumia, kwa maana kwa wana maagizo kabisa kwamba akipewa pasi mchezaji wa Simba basi wachezaji watatu waenda kwa mataki kwa pressure. Kwa sababu kipress sisi tunakuwa tunapoteza confidence, tunakuwa tuna pressure kwa maana watu watatu mpira na nini, watu wamepoteza mpira. Kwa hiyo nashauri wa Simba katika mechi ya kesho kutwa hicho kitu kitakuwepo, lakini ni kujiamini, kwa maana mpira ukiwa kwangu ni control, refa atanilinda mimi mwenye mpira na nimpe sahihi pasi, nimpe mwenzangu pasi sahihi na pia nimsupport. Naamini ushindi kwa Simba uko vizuri, kwa sababu katika slogan ambayo ilikuwepo katika mechi za Dar es Salaam Simba imeshinda. Sasa kwa nini ishindikane? Na ukiangalia uwezo wa Mazembe sasa ni tofauti. Tumemtoa Vita ambaye kamfunga Mazembe kwenye ligi yao. Kwa hiyo nafikiri advantage kubwa ipo kwa upande wa Simba, lakini sio kwa maneno, kwa kufanya kazi kweli kweli, sababu ni nyumbani tupate ushindi wa magoli mengi na mechi ambayo tukacheza nyumbani iwe ni tofauti na mechi ambayo tucheza wapi ugenini. Kwa hiyo kila leo niwaambie tu wachezaji wa Simba waamke salama, wajue kitu ambacho wanakifanya, wafahamu matakwa ya washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba wanahitaji nini, na pia wafahamu kwamba ni hatua nyingine ya maisha yao ambao wanatengeneza zaidi. Kama hivyo sasa hivi mpira una hela, kwa maana wakifanya vizuri wanazidi kufanya vizuri, na pia hela mfaje inazidi kuingia. Kwa hiyo naomba kila la heri, naamini wana uwezo wakiamua na kufuata maelekezo ya mwalimu, lakini kubwa kwa mwalimu angalie principles za uchezaji, kwa maana tukiwa nyumbani na ugenini. Hayo ndio ya kwangu mimi.
Cha mwisho cha kumalizia, Mussa Hassan Mgosi, nini wito wako kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Tuendelee na umoja tuliokuwa nao katika Simba, kwa maana kila mtu anafurahi na kila mtu tunaposema bwana tujaze uwanja, watu wanajaza uwanja. Kama ukiangalia sasa hivi kuna kauli ya Mheshimiwa Rais kazungumza katika swala la utaifa tuweke mbele. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni siku ya kwanza pia kwa Watanzania kufuata kauli au maagizo ya Mheshimiwa Rais, kwa maana twende pale tukaitetee Tanzania, tusiende pale kwa ajili ya Simba, twende tukaitetee Tanzania ifanye vizuri. Pia kama unavyoangalia sasa hivi timu ya taifa ifanye vizuri, vilabu vinafanya vizuri, kama tunaongeza grade katika mlolongo wa msimamo au wa Afrika wa FIFA katika renki zile za mpira katika Tanzania na nchi nyingine. Ukiangalia hivyo, kwa maana tunahitaji tushikamane katika mechi za kimataifa. Japo inakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku hao Mazembe na Vita ni wapinzani, Motema Pembe na Vita ni wapinzani, sijui Lubumbashi huko kenda Mazembe, sijui na timu gani ni wapinzani, lakini inapokuwa utaifa uone mtu anashangilia timu upinzani. Tumekwenda Mazembe, tumecheza kule uwanja mzima washangilia Mazembe, wana support Mazembe, wanaangalia nchi. Kwa sababu wanachangalia pale Mazembe kifanya vizuri, mashindano yanayokuja tunapata uwakilishi wa timu zetu 4 katika mashindano ya kimataifa. Kwa nini na sisi Tanzania tusiamke katika hilo? Kwa mimi naamini kabisa washabiki wa Simba wajitokeze kwa wengi, wahamasishane, kwa maana kwenda kuwashabikia wachezaji, kwa sababu wao ndo katika sehemu ya 12 ni wao au 11 ni wao ambao wanasaidia. Lakini mwisho wa siku pia tuwaombee wachezaji ambao watakuwa wanawakilisha siku hiyo, tuwasupport wote pasipo kuangalia nani yupo nani hayupo, kwa sababu sisi tupo nje, kocha ndio yupo kambini na wachezaji. Atakayemwamini kocha sisi ndio tukamsupport na kufanya kile kitu ambacho Simba tunakihitaji. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na umoja tuliokuwa nao watu wa Simba, Tutafanya vizuri na tunafika fainali.
Huyu ni legendary wa Simba Mussa Hassan Mgosi akiwa anasisitiza kwenye swala la utaifa kwamba Simba inakofanya vizuri na timu ya taifa ndiko inakofanya vizuri. Kwa hiyo akiwa amekandamizia pale alikosema Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwamba tuweke utaifa mbele ili kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri. Kutoka hapo uwanja wa Kinesi, mimi ni Isaya Mbena wa 2GENDAH TV.